Naomba naye nikulishe kidogo. Nikulishe.
Hapana mpenzi, hiki ni special kwa ajili yako.
Kwa kweli chakula kitamu sana.
Asante Mungu. Nilipatwa hofu nilipokuja na kukuta hampo.
Pole bibi, ila mama aliniambia anahitaji kutembea kidogo, hivyo ikabidi nimtembeze kwenye mapango ya asili na kule milimani.
Ndase, wakati mwingine usirudie tena kufanya hivyo tena, usijichukulie maamuzi mikononi, yaani kujiamulia jambo kabla mimi kuwepo. Sijui unanielewa? Na kingine, kutembea mbali na hapa nyumbani sio vizuri. Hiki kijiji sasa hivi kimekosa amani kabisa.
Dada, hayo ni makosa yangu mimi, wala haistahili kumfokea Ndase, kwa sababu mimi ndo niliyemuomba aende akanitembeze tembeze. Kwa hiyo lawama zote natakiwa nipewe mimi. Naomba unisamehe sana dada yangu, wala Ndase hana makosa juu yangu. Sawa dada yangu.
Bibi, nahitaji kuongea na wewe.
7 kiss kiss, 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 7 kiss kiss.
Mrembo wa chuo kizima, yaani unapendeza kuanzia mwili mpaka sura, yaani mtoto mashallah. Na nikwambie tu, ukimaliza chuo usitafute kazi yoyote, nenda kagombanie umisi. Na kwa jinsi ulivyo unastahili na unapita bila kuwa kipingamizi chochote kile.
Umeshamaliza kutoa sifa zako zisizokuwa na kichwa wala miguu? Halafu alokuambia kuwa mimi nataka kuwa Miss Tanzania ni nani? Au Hashuo tu?
Yamekuwa hayo tena mambo ya Shuo au kosa langu mimi kukusifia?
Sihitaji sifa zako. Kwanza unanipotezea muda.
Mbona una haraka hivi? Wala sijamaliza hata kuongea pointi nilokusimamisha hapa.
Ndio uongee sasa. Naona unaongea tu vitu ambavyo hata havieleweki.
Punguza jazma. Anyway, twende kwenye pointi. Unajua Zoa, wahenga wanasema mficha maradhi kifo muumbua. Kwa hiyo nikwambie tu mimi nimechoka kulala peke yangu. Kila siku nalala na nguo. Kwa sasa hivi nataka, yani sijui nikueleze vipi, yani mpaka naona aibu. Alafu kuna kitu kinanikereketa hapa kwenye moyo, natamani nikwambie.
Ni kitu gani hicho?
Mrembo, mimi nakupenda sana, tena sana. Kila nikikuona mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio, yani yanadunda ti, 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 kama nataka kupasuka. Nimechoka kuvumilia, nimeona bora nikwambie. Na kama ikitokea ukinikubalia, Nitaenda zangu India kuuza nyumba yetu ya urithi. Na hela tunaenda tu Dubai kuenjoy, tunakula bata tu. Na pale Kariakoo na maduka ya spare hivi. Kwa hiyo nitakupa duka moja wewe lio la kwako. Nitaandika jina lako pale juu, Zoya. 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 Wanaume tumebakia wachache sasa hivi. Utakuja kunikumbuka mimi. Kupata mwanaume lijali kama mimi bahati sasa hivi dunia sasa. Kwani mimi kosa langu nini hapa? Au nimejisifia sana? Mimi nashangaa huyu kipara anampendea nini? Mtu mwenyewe mweusi kama sufuria la mantilie. Alafu akiongea tu, oh baby I love you, mademu anamfuata. Mimi hapa nimeongea, nimemwaga swaga zote, nimefunguka kutoka inside in my heart. Mwanamke kaondoka yule pale kirefu. Si aibu hii? Nadhalilika mimi mtoto wa kiume. Ah, naenda kufa na upuli wangu mimi.
Seven kissy kiss, seven kissy kiss, seven kissy kiss.
Nataka kujua hivi ni kitu gani ambacho kimejificha juu ya vifo vya wazazi wangu.
Mkunda Tomo, kwanza punguza hizo hasira zako. Kama kweli unataka kujua nini kiliendelea kwa wazazi wako.
Sawa, sawa. Nimeshatuliza hizo hasira. Naomba uniambie.
Waliohusika na kifo cha wazazi wako sio babake na Mkubi.
Kivipi? Na kwa nini? Na wakati kila mtu anatambua kwamba waliohusika na vifo vya wazazi wangu ni wazazi wake na Nkubi.
Ni kweli, lakini haipo hivyo. Wazazi wako na wazazi wa Mkubi walikuwa ni marafiki sana, tena walipendana mno. Walishirikiana kupambania haki ya hiki kijiji chetu. Ikatokea baba yake na Mkubi alitakiwa kutawazwa kuwa chifu. Hapo ndipo tatizo lilipoanza kutokea.
Tatizo? Tatizo gani?
Kuna watu waliingiliwa na uchu wa madaraka, walitaka kuchukua kile kiti cha uchifu, na kila aliyekuwa anamuunga mkono baba yake Mkubi basi aliuawa na maiti yake kutelekezwa huko porini mtoni. Lakini baba yako alimshauri sana baba yake Mkubi kama vipi achie kile kiti, lakini baba yake Mkubi alikataa. Ikatokea siku moja.
Ndugu yangu, amani ni bora sana kuliko vita. Hebu tumia hekima na busara ulionayo kwa kufanya maamuzi yaliyo bora na kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu. Unajua, unaweza usiwe chifu, lakini ukawa sehemu ya maendeleo ya wanakijiji wako.
Haiwezekani na haitowezekana. Kumbuka bado ukoo wangu na haki ya kutawala katika hii himaya, sio koo nyingine yoyote. Hapa kinachotaka kufanyika ni uasi tu. Vava, ni muda umefika ukamata upanga na mkuki kumwaga damu kwa ajili ya kijiji changu. Lazima nipambane kwa ajili ya haki yangu.
Sawa, nimekubaliana na wewe, lakini unadhani unaweza kupambana na Ngonde? Maana yeye anatumia nguvu ya rushwa na kushawishi washauri wote kwa upande wake, ila wewe unatumia nguvu ya haki. Wewe unadhani kipi kitashinda hapo?
Nimekuelewa, lakini nina wazo moja.
Wazo lipi?
Baadaye tukutane. Mimi nitakuja na watu wangu wa karibu, na wewe kusanya watu wote ambao walikuwa karibu nao na walikuwa pamoja na sisi. Kutane kwa ajili ya majadiliano ya siri.
Sawa.
Oh, wacha tuipashe dawa yao ili jioni itakapofika wapate kuinywa. Andaa vijana ili mwahi eneo la tukio, na hakikisheni mnafika mapema kabla ya wao kufika, na pindi watakapofika kila mmoja kutane na kifo chake.
Nimekuelewa mkuu, nitafanya hivyo bila kuchelewa. Kingine, mimi nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu ili wewe uweze kuwa chifu, kwa maana Unastahili kabisa kuwa chifu. Ila mkuu, ukiwa chifu na kuomba usije ukanisahau.
Mapombe, wewe ni rafiki yangu sana, siwezi kukuacha nyuma hata kidogo. Na nikuahidi tu, pindi nitakapotawazwa kuwa chifu, nitakupatia kijisehemu katika himaya yangu ili uweze kutawala, na nitakupatia mke mzuri aweze kukuzalia watoto. Na ujua ugonjwa wako wewe.
Mbona panaonekana hakuna dalili ya mtu yoyote yule? Una uhakika mlikubaliana iwe hapa kweli?
Ndiyo, ni hapa hapa, ila tu watakuwa wamechelewa kufika.
Liandilio lizage likiza tulitobole. Wewe ni jemedali mzuri sana, una uwezo wa kupambana na una ushawishi mkubwa sana kwa wanakijiji. Naweza kukupa ofa uwe upande wangu, alafu nitakupa nafasi kubwa ya kuwa mtawala katika kijiji hiki. Kama unakubaliana na ofa yangu, basi nitakupa donge nono.
Hiki ni kijiji changu na walipo ni watu wangu. Napaswa kuwaletea amani na sio kuwateketeza kwa ajili ya uchu wa madaraka. Sintokubali kusimama nyuma ya haki, ila nitasimama mbele ya haki.
Oh, unataka haki au unataka kwenda mbele za haki? Vizuri sana, nimeipenda hiyo. Sasa kama umekataa kusimama upande wangu, na mimi sina budi kufanya kile kinachotakiwa kufanyika. Vemdimave lelo ndikukoma. Kamateni! Kamateni!
Wanakijiji wenzangu, leo ni siku ya huzuni sana. Tumepoteza mashujaa wetu, wanakijiji wenzetu ambao tupigania kwenye haki, kwenye maisha magumu na kwenye maisha ya raha. Na haya yote aliyefanya yuko hapa mbele yetu. Na huyu ni mtu ambaye Alitakiwa kusimikwa kuwa chifu. Kwa nyinyi mlivyoona matendo yake, tabia zake, vitu ambavyo anavyofanya, je, niwaulize swali, anastahili kusimikwa kuwa chifu wetu?
Hapana.
Hafai kabisa.
Sina mengi ya kusema na wala sina uamuzi wowote ule. Jukumu la kumwadhibu nawapa nyinyi muweze kumwadhibu, ila mimi nilikuwa naombi kwenu, nilikuwa napendekeza tumsimike Bwana Ngonde hawe chifu wetu, maana ana matendo mazuri, anawapenda watu, ana hekima, busara, na mimi kila mmoja wenu anapendezwa naye. Hao nyinyi mlikuwa mnaonaje? Ngonde astahili?
Ni kweli kabisa. Na wewe chifu wetu mpya ndio atahusika kwenye kutoa hukumu. Au wewe unasemaje?
Hebu niache bwana.
Bas, inatosha. Kwa kuwa tumeamua kumchagua sisi wenyewe, basi tumkabidhi madaraka hapa hapa ili yaweze kumhukumu huyu. Mtukufu wangu Bwana Ngonde, karibu kwa Naimaya, wanakukaribisha.
Huu ni mpango wako, haina haja ya kuwalaumu mimi wana kijiji. Tamaa za madaraka, si ndio? Lakini tu nikuahidi kitu kimoja, haki ya mtu haipotei hata kama nitakufa leo.
Wanaimaya wenzangu, nadhani mmejionea wenyewe kwa macho yenu. Amedhihirisha ni namna gani alivyokuwa mtovu wa nidhamu. Sasa basi, kwa kuwa mmenipa mamlaka kuwa chifu wenu mtukufu, na mimi kupitia mamlaka ambayo mmenipatia nitampa adhabu ya kunyongwa mpaka kufa, ili iwe fundisho kwa watu kama hawa ambao wanataka kutuharibia himaya yetu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Wazazi wa Mkubi hawakuhusika kabisa na vifo vya wazazi wako, ila chifu ndio anayehusika na vifo vya wazazi wenu wote wawili, wewe na Mkubi.
Bibi, kama wao walivyohusika kwenye vifo vya wazazi wangu, basi ndivyo hivyo na mimi nitakavyohusika kwenye vifo vyao. Lazima wafe.
Nikilia, nikiumia, kwenye furaha, uwe wa furaha, tunapendana.
Pamoja we na mimi kama mapacha, tufikiane siri zetu chini ya jua. Mungu wetu ndiyo shahidi, hatukusudia. Oh, mama, Seven Kisses nikilia, Seven Kisses kwenye furaha.